Muda mchache uliopita msanii Harmonize aliweza kushare video kwenye ukurasa wake wa Instagram akionyesha akiwa kwenye basi akiwa anaelekea kwenye VIP pre-party iliyopo huko Mtwara. Wakiwa katika basi hilo, Harmonize alianza kuwaburudisha wenzie kwa kuanza kucheza kwa staili ya kunengua, lakini staili yake hii ya kucheza imezua mjadala kwenye mtandao, na Harmonize alikuwa akicheza staili hii huku akiweza kunyosha mkono wake ili kuweza kuifikia kamera, kisha akaandika maneno yafuatayo, akaandika: "Sometime najuaga mwenyewe akili zangu, wacha nimalizie kucheza, nikizeeka nitamisi huu ujinga, linaitwa kona la dash dash", akaweka alama ya kiulizo. Okay, tunakutana GR7 kwenye VIP pre-party mida hii. Na baada ya kuweza kushare video hiyo, watu kwenye sehemu ya comment wakaanza kudai kwamba Harmonize ameitengeneza video hiyo akiwa anaiga video ambayo ilisambaa kwenye mitandao ambayo inadaiwa kuwa ni ya Bishop Gwajima, na baadaye jeshi la polisi nchini Tanzania likathibitisha kwamba video hiyo ni feki. Kwa hiyo kitendo cha Harmonize kuanza kucheza hivi kwenye basi hilo, watu wengi walidhani kwamba ameigiza kile alichokiona kwenye video ambayo ilishutumiwa kuwa ni ya Bishop Gwajima, na baadaye ikagundulika kwamba sio kweli, ni video feki. Hata ukienda kwenye sehemu ya comment utagundua watu wengi wamecomment jina la Bishop Gwajima. Tafadhali usisite kuweza kusubscribe Bongo Fasta, lakini pia kutoa maoni yako. Je, ni sahihi kwa Harmonize kuweza kucheza hivi? Na je, unaona ni sahihi kwa watu kuweza kumnyoshea kidole Bishop Gwajima kwenye sehemu ya comment wakati jeshi la polisi lilishasema kwamba video hiyo ni feki?